Asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Karibuni tena katika kipindi chetu. Tuko Chumba cha Siri.
Amina.
Channel yetu ni YouTube. Twende pamoja. Twende pamoja.
Karibu. Tuko pamoja.
Amina. Somo letu la leo linatuambia mambo yanayomfanya mwanamke kutotumia muda wake vizuri.
Amen. Ah, hapo sasa.
Mambo yanayomfanya mwanamke kutotumia muda wake vizuri.
Yapo mengi kwa kweli.
Mungu atusaidie wanawake tuweze kuona tunayaelewa na tujue namna gani ya kutoka.
Ehe. Basi tumkaribishe Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu, kiongozi wetu, atusaidie katika eneo hilo, kwa sababu kusema mambo yanayomfanya mwanamke
Kutotumia muda wake vizuri.
yako mengi. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tujue ni yapi.
Amen.
Unaweza ukawa hujui, lakini Roho Mtakatifu akitukumbusha tutaelewa ni wapi.
Amen.
Tuombe, tumkaribishe Roho Mtakatifu mtazamaji, tuingie katika somo hili tusikie Mungu anatuambia nini.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako. Tunakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo, ni siku yenye baraka nyingi tena kwetu. Tunaamini Bwana, tuko tayari kusikia neno lako, tuko tayari Mungu wa rehema kulitenda kama Mungu wa mbinguni unavyotuambia katika maandiko. Lakini peke yetu sisi hatuwezi, ndio maana Mungu tunakuomba kupitia Roho Mtakatifu akawa mwalimu wetu, kiongozi wetu, atusaidie, atufungue masikio tusikie, atupe ufahamu tuelewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba Mungu tukiamini hakika uko mahali hapa. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye amempa muda huu kwa ajili ya kusikia neno lako. Basi Yesu Kristo umsaidie, aanze nasi mwanzo mwisho, asiishie njiani. Roho Mtakatifu uanze nasi mwanzo hadi mwisho, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba Yesu tukiamini, amen.
Amen. Barikiwe.
Karibu sana.
Asante. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, hili somo tumelianza kipindi kilichopita, eh?
Ndio.
Okay. Tuliongelea mambo yanayomfanya mwanamke kutotumia muda wake vizuri. Jambo la kwanza tulianza na kuto kujiamini.
Ndio.
Kuto kujiamini.
Kujiamini.
Na kuto kujiamini kumefanya wanafamilia au yani, kama niseme labda mimi nilikolelewa, kama wazazi wangu wamenilea katika misingi ya kuto kujiamini, na maana nitakuwa hivyo, sitakuwa na ile hali ya kujiamini, na maana kila wakati nitakuwa na hofu. Yani najikuta naweza kufanya kitu fulani lakini hofu imejaa.
Kwa sababu tu
Kwa nini? Wazazi hawakunitengenezea mazingira ya
ya kutokujiamini. Labda ndani yako una kipawa ya kutamani kufundisha wanafunzi.
Ninachotamani leo
Labda wewe ni mwanafunzi mdogo unatamani kuongoza wenzako.
Unasema ya.
Naambia mimi leo nataka nikaombe nifundishe wanafunzi wenzako. Ah, we kuanzia lini?
Unamsikia mzazi, ah, wewe unaweza wapi? Hebu ishia huko usisumbue watu nini, unaona?
We, yani nakuwa inaleta roho ya kukata tamaa.
Kwa hiyo tayari umemjengea nani ya kumrudisha nyuma. Kwa hiyo tuliona na nashukuru ulielezea vitu vingi kipindi kilichopita, lakini kikubwa tulichokiona, familia ndo chanzo, kwa sababu kama watoto leo wamesimama wanajiamini, wazazi nyuma waliwajenga. Lakini kama tunaona watoto wana hali ya poor confidence, wazazi waliwabomoa kwa namna moja au nyingine. Ninachotamani kuona leo Irene, wazazi tuwajengee watoto namna ya kujiamini, kwa sababu leo upo, kesho haupo.
Ndio.
Akiwa anajiamini eneo lolote atatoboa
Alafu mtoto anakuwa atafanya chochote kile ambacho kinampa mafanikio au kinampa kupiga hatua.
Sasa leo tunakutana na jambo lingine linasema kuto kujikubali.
Ehe.
Kuto kujikubali.
Kujikubali.
Unajua kuna watu hawajikubali. Nipe mfano mdogo tu. Unajua juzi uliniambia neno kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Yeah.
Ina maana vyovyote ulivyo umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Wa Mungu.
Ina maana hakuna mbaya duniani, si ndio?
Kabisa. Na hakuna mtu ambaye hawezi kufanya jambo, sababu sisi tunategemeana.
Yes.
Yeah.
Sasa unaweza ukamkuta mwanamke anachelewa hata kwenye kipindi cha kina mama, anachelewa hata kanisani. Sababu ukiziangalia ni sababu ambazo hazina kichwa wala
Lakini ile urongo lisije likaniangukia. Lisije likaniangukia hiyo roho ya kuchelewa hiyo.
sababu hazina kichwa wala wewe ngoja nikwambie, wewe shida ni watu wanaokaa karibu na kanisa huwa ni ka spirit yako ya.
Ehe. Unajiamini ndawai.
Mimi nilikoolewa
Kumbe wewe unakuta umechelewa. Ndio.
Kanisa ni hili hapa, nyumbani ni hapo, lakini hatujawahi kuwahi kanisani hata siku moja tukienda likizo nyumbani.
Karibu.
Kwa hiyo nitaenda, unafika unakuta na mlango umefungwa, liturujia inaendelea.
Kwa sababu tu unaona liko karibu. Na ni kweli ukiangalia wa karibu ndio wanachelewa kanisani kuliko wa mbali.
Ndio hicho.
Wa mbali anawahi mapema ashafika.
Kwa hiyo
Mungu atusaidie.
wewe mtu unatoka Kionda mwisho huko umewahi, lakini mtu wa mlangoni hapo anachelewa kuingia. Kwa hiyo sijui ni nini, sielewagi hiki kitu wakina nini. Kwa hiyo kuto kujikubali, Irene. Mungu amekuumba, tuseme una ziwa kubwa, unataka kuvaa nguo yako,
Mbona unichekesha kwanza Mungu si.
hata yani utaanza kuhangaika,
Ehe, sawa. Kwa hiyo mimi tayari nimeshatafakari, nimeshapeleka tafakari, wewe sio litakuchelewesha kwenda kanisani au? Kwa sababu kufanyaje?
yani unataka kama vile ndo ulifanye liwe dogo, haliwezi. Kwa hiyo wewe bra yako uliyoiandaa vaa, weka nguo yako, nyooka.
Oh, nataka nicheke.
Lakini unakuta mtu yuko busy na kuhakikisha anafanya. Mimi nina rafiki yangu mmoja,
Unaenda kwenye kioo unarudi mara mbili mbili. Unavua nguo unasema yeye, hii ya kazi zangu ni nguo hii. Mara nasema labda ni brazia.
nina rafiki yangu, umeona?
Ngoja nivue brazia kwanza, nivae hii nyingine, nivae nione inakaje. Tayari dakika zinakuacha hizo.
Nisikilize tena, za kutosha, za kutosha. Nina rafiki yangu mmoja aliniambia neno akasema, ningekuwa na mguu kama wa kwako mini zingenikoma. Nikasema unasemaje? Akasema ningekuwa na mguu kama wa kwako mini zingenikoma.
Ndio hata Mungu hajampa kwa sababu yeye alifanyia vibaya sasa.
Nikamwambia sasa we mguu wako unautamani kwa vitu ambavyo sio vizuri, ina maana huwezi kuvaa mini. Akasema yeye sasa kwa mguu gani? Nikamwambia wewe, Mungu hajawahi kukosea kwenye maisha, alichokupa ndo chako, ndo unachostahili.
Kabisa.
Kama ni mini, piga kipenzi changu. Sasa unasemaje hivi huu mguu wa kuvaa mini? Ananionyesha mguu. Nikamwambia yani wewe mshukuru Mungu kwa kila jambo alilofanya kwenye maisha yako. Piga mini rafiki yangu, maisha yaendelee. Ili mradi tu usitembee uchi. Lakini mini ya kawaida ile nzuri. Akasema wewe hivi unachoniambia ni kwa? Nikamwambia acha kujizeesha bwana. Jamani, neno lile sijui tuliliongea kwa namna ipi. Nikamkuta amepiga mimi, nikamwambia sasa umepungukiwa na nini? Anayeiona miguu yako ni nani? Wewe Mungu kakuumba hivyo, mshukuru. Una haja ya kucomplain kwenye uumbaji wa Mungu, usianze kusema kanipa sijui mguu myembamba, sijui
Kufanya kujikosoa.
kujikosoa tena unamkosoa mpaka Mungu. Ingekuwa hivi, nikasema toka siku hiyo. Akaja mwingine naye huyo ndo alikuwa anaburuza mpaka chini. Manguo yake anaburuza mpaka chini. Akasema akaongea neno kama lile la wa kwanza. Nikamwambia acheni ushamba huo. Acheni ushamba. Vaa nguo kulingana na moyo wako unavyofanya nini, unavyotaka. Ni mafundi sasa hivi wanapiga mini zao hizi tena za heshima za nidhamu. Sasa nikasema Mungu wangu, ina maana watu wangeendelea kuwa hivyo na mabwanga
Ni sababu ya kufanyaje? Kusema sababu zine
kuto kujikubali. Lazima ujikubali. Una mguu mwembamba na unalingana nao. Mimi na mguu mnene ninalingana nao. Unajua, kwa hiyo usiache kujikubali. Una ziwa kubwa, tafuta brazier yako nzuri, vaa blouse yako, vaa gauni lako, chomoka, nenda kanisani, nenda kwenye ratiba. Lakini hivi vitu ukikaa kuviangalia, yaani mtu anakaa kwenye kioo nusu saa. Hebu niambie, yaani nusu saa umechelewesha mambo mangapi kanisani kama unaenda kufundisha?
Yaani hapo ingekuwa tumepewa ruhusa au kibali kwamba ukiona kuna kasoro unaruhusiwa kujirekebisha pale. We! Nahisi kila mwaka unakuja kuuliza we.
Hapa Irene, maneno unayatoaga wapi haya? Ina maana kama ziwa kubwa utafute namna ya kulipunguza.
Yaani ingekuwa tu wamepewa, yani ndio kujiumba wewe, unaweza kujiongezea, unaweza kupunguza kile ambacho unataka kupunguza.
Kumbe ndio maana Mungu aliamua
Yaani kungekuwa kuna uharibifu mkubwa sana. Ndio maana tunasema Mungu acheni aitwe Mungu.
Mungu.
Hakuna mwingine anaweza kufananishwa na Mungu duniani, hakuna kabisa. Ndio maana sasa kujikuta watu wanatumia nguvu kubwa, wanaenda kufanya operation, wanaenda kufanya nini, mwisho wa siku mauti inawaangukia, kwa sababu wewe si kazi yako kuumba au si kazi yako kujitengeneza. Mungu ashakutengeneza.
Nilikutana na dada mmoja. I see, maisha haya Irene. Yaani unapoongea kitu unanikumbushaga mambo mengi basi tu. Yule dada ameongeza ipsi. Ameongeza nini?
Kwa godoro, kwa namna gani?
Ipsi za kwenda, amefanyiwa operation.
Afanye operation akaongezewa nyama.
Ala, ipsi.
Wacha we.
Sasa
Kwa kote anatafuta nini?
ili yani inafika mahali vile vitu mwanzo unavifanya unaona kama hakina shida.
Nachoka tafuta mazuri.
Inafika mahali zile nyama zikaanza kulegea. Sasa ili azifanye sawa, ndo hapo umesema tungepewa namna ya kujitengeneza upya.
Sio za kwake. Kwani Mungu alivyoona kuumba vile ni mjinga?
Nafikiri kila mtu angesema hii pua nipunguze kidogo, ili sikio nilipunguze kidogo, lakini sasa haiwezekani. Mungu kashaumba kaumba.
Haiwezekani.
Akitaka kuvaa sasa inabidi aanze kubana nyama za mwili.
Kulikusanya.
Basi
Limeshuka hapo. Halitaki kukaa.
hapo.
Ila lakini mmenichekesha. Watu wamefanya nicheke bwana, hebu hizo story tuzipunguze kule.
Yapo, yani no, yani lazima ujikubali. Una ipsi nyoka, shida iko wapi?
Ah, sababu yani mateso utakayo kukumbana naye pale unajisababishia mauti saa zingine, kwa sababu kitasababisha tena urudi tena kufanyiwa nini kwa ajili ya kutolewa tena hizo nyama ambazo zinakusumbua bado huja
Ndo hicho operation. Nilikuwa naongea na binti yangu akaniambia, mama, sio story ilianzaje? Akasema kuna dada moja kaenda kutengeneza dimpo, apate dimpo. Sasa ile ametoboa ile dimpo zikawa hazijaji.
Ai, ai, ai.
Madaktari anambia baada ya muda fulani zita Irene, I see.
Mungu atusamehe.
Mungu atu.
Wanawake tuna mambo mengi sana dunia. Lakini pia wapewa ushauri kwanza. Ila sasa daktari yuko kazini, kwa sababu anaweza kaa anakupa ushauri hutaki kusikia.
Anataka hela. Akasema,
Ila wewe tu hela inaruhusu kufanya mambo yako.
anasema zitakaa. Sasa aoni katoka theater nini nini, itakuja tu, itakuja tu mwisho wa saa. Lakini aliingia kwenye kujuta, kwa hiyo akawa anajaribu kuelezea watu wa hivi vitu waache. Kwa hiyo yeye alichokutana nacho namshukuru mwenyewe, hakuna naye.
Ah, hizi ni Mungu ambaye anatengeneza mwenyewe. Yaani huwezi kuweka, unaweka unaanzia wapi? Kitu ambacho anaweza kufanya labda pengo, wewe ng'oa meno tu liwe pengo.
Tumeiga mno Irene.
Kwa sababu meno ni kitu ambacho unaweza kukang'oa kikabaki wazi, kwa sababu hicho tu unaweza ukafanya, lakini vingine kwa kweli hatari sana. Mungu atusamee.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuna kitu cha tatu kinaitwa kinywa. Ulimi, kinywa, kinywa, Irene, kinywa.
Kinywa au ulimi ndio unasababisha yote haya. Sasa mpaka mtu anafanyiwa operation, si umeongea bana nifanyie hivyo. Sasa ndio maana ungekuwa umenyamaza ungefanyiwa saa ngapi?
Vinachelewesha sana wanawake.
Hatuvuki mambo mengi.
Hatuvuki.
Ulimi, lakini pia naomba nikuulize swali.
Mwanamke anawe.
Tunakumbuka kweli kuombea vinywa vyetu?
Hapana. Hapana. Hapana kubwa. Hapana.
Kwa sababu unaweza kujikuta yani haina tofauti kama hivyo tu mtu anaombea nyumba. Alafu mtu yule anaombea kote paka fence nje kote paka hata labda kwenye tanki la maji huko, lakini chooni anaacha. Kwa chooni yani huko vio vyetu yani viko ndani. Ama bafuni, yani ya kwako choo chako kiko ndani, kuna choo cha watoto. Tunakumbuka kuombea.
Irene.
Kwa hiyo vitu hivi ulimi au kinywa ukija, yani sawa na yule nimetolea mfano nyumba, mtu anaweza akaomba kote lakini chooni amepaacha. Kumbe chooni ndo mlango mbaya wa adui uko pale.
Uharibifu mkubwa unaenda kuanzia pale.
Ndio maana mtu amedondoka.
Ndo sana sana sasa kama unavyosema habari ya mwili mzima, kinywa umekiacha.
Ndio hivyo natolea mfano wa nyumba. Usikuta mtu anaenda chooni, uliza au mtu ameparalyze, uliza ameanzia wapi? Mara nyingi watu wanaanzia wapi?
Chooni.
Chooni ama bafuni ama mlangoni alikuwa anatoka. Kuna mmoja hivi alikujaga hapa akasemaje? Uko na mjamzito. Kumbuka sio ulimwonaga yule mama tulifanya naye maombi na sisi tulikuwa wote. Anachechemea hawezi kupanda hapo kwenye ngazi. Nikamwambia nini? Akaniambia alivunjikaga mguu, lakini kwa sababu tena ni mjamzito anashindwa kufanyia operation kwa sababu mpaka ajifungue.
Yeah.
Sasa nikamwambia umefanya, amekanyaga, yani ametoka bafuni ila anataka kutoka tu hivi, kakanyaga mende pale bafuni mlangoni, akadondoka pale pale kavunjika. Sasa anavyoamka cha ajabu aliona tu ni mende, alivyoamka hajamuona cha huyo mende. Akasema hata kama mende umemkanyaga amekufa, si angeonekana tu yuko hapa, lakini sasa ameenda wapi? Nikasema lango bafuni, yani chooni, yani lazima tuombe, tukumbushane. Ndio maana tuko katika chumba cha siri. Yani chumba cha, unajua kuitwa kitu siri, tunabonyezeana hivi siri, yani vitu vidogo vidogo vile ambavyo huwa hatuvikumbuki.
Siri. Siri, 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 vichukue. Sasa siri hizo zichukue, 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 tembea nazo.
Chukua siri ya maombi, yani chukua mbinu ya kuomba.
Kuna vitu.
Semesha Mungu anasema naombeaje nyumba iongei?
Kumbe
Naongeaje, yani naombea, naombeaje kiti neti mtu anaombea kiti, anaombea nyumba yake. Unaombeaje viongei? Wewe ungejua vita iliyoko rohoni ni kubwa.
kubwa. Kubwa.
Unaweza kujikuta wewe mwenyewe unatafutwa, lakini anasema ili nimpate, naenda nyumbani kwake. Pale pale mlangoni atakapoingia, hapo hapo namdaka. Wewe huna hata habari, umeenda tu umekuja. Lakini nyumba yako kama una mazoea kuiombea, nyumba yote hiyo ni moto. Wataitafuta mchana, asubuhi, jioni, usiku, hawataiona. Kwa sababu gani? Umeikamata katika ulimwengu wa roho. Lakini kama umepaacha wazi mwenzangu, wanakuja muda wote na wanaingia tu, unakuta kuko wazi. Amen, mimi naongeaga napitiliza. Twende.
Hapana, hapana. Yani tunapokea kitu. Tunapokea kitu. Ukiongea kwa uchache tutapokea, lakini ukiongea kwa kupitiliza tunapokea kwa ukubwa. Bwana asifiwe.
Amina, karibu sana. Amen.
Ulimi ni wa kutia moyo. Ulimi utie moyo.
Kubariki, si ndio hii? Lakini leo hizi ndimi au kinywa kinalaani, kinaharibu, kinararua, kinavuruga. Leo hakuna kinywa ambacho kiko salama, vinywa vyote vinanena hila. Sasa tunaenda wapi?
Alafu ule ambao hauneni hila sasa wanautafuta ili unene hila.
Unene hila.
Eh.
Yeah.
Sasa unatafuta kwa mate, unatafuta kwa sauti, unatafuta kwa namna yoyote ile. Unasema mimi niko nyumbani kwangu bwana. Yaani mimi si unaongea na simu. Yaani kama uko nyumbani sitoki wala hawezi kuniona popote. Haya, unaongea na simu. Huko mahali unajidanganya watachukulia wapi mate? Mbona umekula muo umetupa hilo kapi?
Wameliokota.
Ehe. Mbona umetafuna bigiji umeitupa?
Wameiokota.
Yaani usijidanganye, shetani kila mahali anakupata. Yaani atakupata tu.
Anakutafuta, anakutafuta. Kwa hiyo ni kukaa
Ili uwe wa moto paka kinywa na sauti yako, omba.
Omba.
Ndio unarudi ombea nini?
Ombea
Kinywa.
Ombea maeneo mengi.
Kabisa.
Uliwaambia watu wakasema ombea mikono. Kuna mtu anaomba tu lakini mkono kausahau.
Akasahau.
Kumbe mikono imeibiwa.
Alafu inaharibu sasa. Hamna chochote anaweza kufanya pale. Kama ni fundi unaweza kujikuta unaenda dukani kutafuta kitambaa cha mteja kwa upya, umeharibu. Si umeingia hasara? Kumbe utashona tena bure sasa hapo. Kwa sababu hela ambayo ulitegemea uweke mfukoni, unajikuta umeenda kununua kitambaa tena. Alafu unarudi unakuta sasa kazi umeifanya sifuri. Mikono. Na hii ya pili utakayokuja kuileta, utaifanya atakaa vizuri. Si anajua upati chochote? Yeah. Yaani kitambaa cha pili itakayekuja utashona vizuri. Kwa sababu anajua kabisa hiyo faida yako ambayo ulikuwa mpokee ndio umeenda kununulia kitambaa. Alafu umeshona bure, yani umechukua muda bure hapo. Yaani umekaa ina maana ofisi bure. Kwa hiyo ina maana kwamba bado tunarudi kuombea nini?
Kinywa.
Ombea nini kiti chako ambacho unakalia.
Kiti, kila kitu.
Ombea ule mkasi. Ombea hadi pasi yako hiyo isemeshe.
Huwezi kujua mtu kapita kafanya nini?
Kwani pasi ikuunguse? Akamwambia imepiga shoti, imekuwaje basi sijaongeza moto? Shetani amekaa hapo ndi na kusubiri hapo. Amemaliza vizuri. Mteja ndo anasubiri hivyo. Afu ndo labda ndo amekaa kuvaa usiku. Unasema ngoja nikunyosha kabisa. Ya. Unailambisha moto. Unarudishwa nyuma na hisi kama umepondwa, mteja amepondwa, amepondwa.
Nyote.
Kwa hiyo kila kitu tunachokiona kwenye macho yetu ya nyama hivi lazima tuviombee.
Nyote mmepondwa. I see. Mungu atusaidie Irene.
Kama kuna swali, mtazamaji, kama una swali, uliza swali.
atusaidie. Irene, jambo la nne.
Au kama hujajua jinsi ya kuombea ofisi ya kwako, ofisi yote chochote ambacho unakiuza. Kama hujajua, piga namba hiyo hapo. Tutakufundisha jinsi ya kuombea ofisi yako.
Amen. Amen. Jambo la nne Irene. Hasira.
Hasira. Sijui kama
Wanawake. Hasira.
Ingekuwa tunapimwa mezani.
Tuna kiwango cha kutosha.
Hasira ya mwanaume na hasira ya mwanamke.
Ya mwanamke imezidi.
Nahisi imezidi kweli.
Hasira.
Kwa sababu kwanza huwa ya mwanaume inaweza ikaenda ndani ya mstari mmoja masababu imeshaisha,
Yaani hasira lakini mwanamke ana mwezi. Hamuongei. Alafu ukiangalia sababu ya hiyo hasira, unaweza kukuta hata kiganjani haijai.
Kitu kidogo.
Na maandiko yanasema hasira ya mwanadamu haijengi, si ndio?
Kwa hiyo sasa tufanye nini hasira hii tuache, kwa sababu vikwazo duniani vipo. Na wala havitakaa viishe, vikwazo vipo.
Kuna
Tufanye nini ili tusiwe na hizi hasira za kuingiza roho zingine? Kwa sababu huwa hakika ukiwa na hasira unasababisha roho nyingine kuipatia mlango kuingia.
Irene, maandiko yanasema hivi, muwe na hasira. Hasira imeruhusiwa, Mungu kairuhusu kwa sababu ameujua ulimwengu tuliopo.
Lakini maneno, lawama ndio inaleta hasira, uchungu.
Ila msitende dhambi. Muwe na hasira lakini msitende nini? Dhambi. Anasema jua lisichwe kabla hicho ulichonacho moyoni akija dondoka chini. Hasira Mungu kairuhusu.
Lakini mwingine alikuta
Na mpaka anaturuhusia hasira Irene, ulimwengu tulionao hatuishi mtelezo mwanzo mwisho. Kuna vitu vitakuja lazima ukasirike. Lakini kama umekasirika saa hizi, isifike saa 12, saa 1 bado unayo. Kakuudhi mwanaume ndio. Yesu sio malaika, ni mwanadamu. Kuna kitu kafanya hujapendezwa, umekasirika. Lakini ikifika jioni, shusha hasira yako. Endelea kumwangalia Mungu. Mungu kairuhusu hasira. Sijui kwa kitabu gani. Sasa muwe na hasira, lakini msitende dhambi. Jua lisichwe.
Lakini kuna yao ambao unakuta mtu amebeba maneno ya mwaka jana, mwaka juzi, aliniambiaga hivyo, aliniambiaga hivyo. Mtu kama yule unamsaidiaje?
Huyo lazima tumwambie aache hiyo. Unajua unatunza kumbukumbu, unatembea na matatizo na maumivu na nini kila siku. Haya yaache.
Ambaye anakukosesha mazuri kuja mbele yako.
Yeah.
Unakosa utulivu kuzungumza na Mungu wako kwa sababu ya mtu aliyekusemesha maneno ya mwaka jana.
Kukumbuka mambo ya mwaka jana, ya mwaka juzi, alifanya hivi, ya nini sasa kukumbushana habari za nyuma?
Ni Zaburi ile Zaburi ya 69 mstari wa 20.
Laumu.
Ehe. Inazungumzia habari ya laumu. Kwa hiyo mtazamaji, hili neno nishalisoma. Kwa yule ambaye hajalisoma basi alisoma, na kama amebeba maneno ayaachilie, kwa sababu Mungu wetu anatuambia hapa katika maneno, anasema laumu imenivunja moyo nami ninaugua sana, nikangoja aje wa kunihurumia, Wala hakuna, na wa kunifariji wala sikumuona mtu.
wangu, Hakuna. Laumu kila wakati, alifanya hivi, alifanya vile, alifanya hivi. Sasa sikiliza hapo neno ninavyokuambia.
Kwa Mungu atusaidie mno sana, yaani sana kabisa.
Hasira zipo, maumivu yapo Irene, lakini lazima tufike mahali tujiambie kwamba Bwana, we hasira utabaki huku, mimi nasonga Ukiendelea kuibeba, kwanza hasira inaharibu mfumo mzima wa afya.
mbele kabisa. Amina. Turudi pale kwenye mambo ambayo yanasababisha mwanamke kuchelewa kufanya jambo ama cha kwanza ni kuchelewa tu mwenyewe kujiandaa kama ulivyozungumzia habari ya Nzia, amenichekesha hapo. Kwa mtu anahangaika hapo kutengeneza maziwa, kujiona nimekaaje hapa.
Wamama tengeneza maziwa,
Ah, wanja hujakaa vizuri bwana. Yaani hivyo unahangaika.
Vikucheleweshe kanisani.
Kwa hiyo vinakuchelewesha kanisani. Hivyo ni vikwazo ambavyo unakuta tunamkwaza Mungu.
Na sio kanisani tu, maeneo mengi.
Yaani hujikwazi, huwakwazi wale ambao wa kanisani ambao unaenda kukuta wewe baada imeshaanza katikati wanakuja kaa kaa na kiatu chako kinapiga pia kelele, umeingia pale unakaga mbele
Unaondoa watu uweponi, unaondoa watu uweponi.
Kila mtu atataka kuangalia nani huyo?
Lazima atageuka.
Kila mtu ataanza kugeuka, nani huyo? Kwa hiyo sio kitu kizuri. Na kingine
Kwanza
kinakufanya mtu atoke kwenye uwepo ama kumfanya achelewe katika kufanya jambo lake, labda tu hata kazi za nyumbani.
yani
Nimesema mimi leo lazima niamke saa 11 leo, lazima nikandio, au nikiamka mambo ya usiku leo nitakanda unga na watoto wangu leo sitaki wanunue kitafunio leo, nataka niwapikie, alafu unajikuta hujatengeneza,
niwatengenezee. Yeah.
au umeukanda unga alafu unakuta unga uko pale, watoto wameondoka kwenda shule, hujapika andazi.
Yani Irene, unajua lazima sijui nitumie lugha gani.
Yani jambo ambalo linaweza yani huu mfano ambao nimetolea kuhusu habari ya kupika andazi au kupika labda chapati, ukajikuta hujatengeneza kutokana na ule muda, ukasema saa 12 kamili nitatengeneza, mpaka ifika saa 12 na nusu nishakuwa na maandazi yangu kama 20, kwa hiyo inawatosha wenyewe kuanzia nayo kuanza nao, alafu ujikuta hujatengeneza.
Yanawatosha kunywa chai
Kitu ambacho kinakuchelewesha pale ni roho ya uvivu kusikiza mwili.
Ndio hapo ulikuwa unaona napata tabu, yani sijui nikuelezee.
Sema unasema roho hii razi, huu mwili huu tukiuendekeza huu ufanye kitu,
Mwili ni dhaifu, unatupiga, hatuvuki Irene, hatuvuki.
Utaimba. Wewe ni mjasiriamali, umepewa oda, ngoja nitafanya.
Mwili unataka usingizi, nitafanya, nitafanya.
Wewe unajivuta, uchelewe, unachelewa, unachelewa, unachelewa.
Mimi Irene,
Kesho unashangaa mteja umemhamishia kwa mwenzio ambaye ana ushapo kutengeneza hicho kitu.
ngoja nikwambie kitu, na watu wanapenda kuheshimu muda, especially watu wanaokupa kazi za kama sisi watu ambao labda tunapika. Mtu anakuambia chakula changu nakihitaji saa 7. Irene, ukichelewa hata kama akili saa 7 tayari umemkwaza.
Umemkwaza. Wewe peleka saa 7 kama mama atakuja kula saa 11 atajua yenye akione hapo.
Hata akila saa 11 kazi kwake, chakula chake kiwepo.
Na mafundi na wenyewe wana tabia hiyo sana. Mafundi wanapenda kukwaza wateja wao mno sana, mpaka unakuta wengine wanagombana. Sasa anakuta anakusemea maneno ambayo si mazuri, atakupelekea pia hata kifungo kwenye biashara yako au kwenye kazi yako ya mikono. Kwa nini wanakuwa si waaminifu? Swali langu pale.
Alafu mwambie mtu ukweli, bwana, leo nilikwambia uje, lakini kuna moja mbili tatu, naomba sasa mimi kwa ajili ya fitting njoo, lakini vinginevyo nilitamani nimtume mtu akuletee.
Lakini kama unajua umebanwa, ni heri tu usipokee, kwa sababu ukipokea umempa matumaini huyu mtu kwamba yeye Jumamosi nitaivaa, lakini usipompokelea atapiga hatua kutafuta fundi mwingine ama ngoja nitanota nyingine ya ambayo imeshonwa moja kwa moja dukani kabisa.
Unamweleza mtu ukweli.
Lakini sasa kama unapokea moyoni ukasema sitaweza tu kuishona ita Jumamosi sitaki nipokee, una shida tu kupokea ile hela yake, yaani una shida tu kupokea ile hela yake, kitu ambacho huwa kinauzi sana.
Acha tu umemharibia ya
Hawa watu tuombee maombi ya namna gani?
Wajitambue. Mi nafikiri ni neema ya kutojitambua, wajitambue kwa sababu kama unafanya kazi na watu lazima uende nao vizuri, Irene, kwa sababu hao ndo wanasema mteja mfalme, ndo wafalme wako.
Amina.
Kwa hiyo jitambue, mweleze ukweli. Kama una kazi nyingi, sema no, naipenda hela yako, lakini sipokei. Basi mimi nikung'ang'anize kwamba no, hata wiki ijayo nitaichukua hapo. Lakini kama umebanwa, mweleze mtu ukweli, kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Irene? Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Amina.
Mm.
Basi tuwaombee wakawe na roho ya kujitambua, ama roho ya uongo itoke ndani yao kwa sababu ya kudanganya wateja wao, kwa sababu unavyomdanganya mteja mwisho wa siku unajikuta kumbe ni wewe mwenyewe unajidanganya, kwa sababu utanipunguza.
Mm. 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 Mm.
Kama mimi hapa leo umekuja umenikwaza, kaja kwa mara ya pili umenikwaza, mimi nasema kwa sababu wewe hujawa fundi peke yako.
Naondoka. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima tatafuta fundi mwingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu atusaidie katika eneo lile ili tufanye nini? Tukae katika nafasi zetu.
Mm. Mm.
Yaani ile kazi ambayo naifanya ithamini, ipende.
Yes, uipende eh.
Ukiipenda hutaweza kukwaza wateja.
Hata wengine wataipenda. Sasa wewe unaifanya hujaipenda, nani atakaye kuja kuipenda? Au sio, Irene?
Ndio hapo sasa.
Mimi labda nimpe tu mtazamaji
Mm.
ile andiko Marko 16:1-8, akitulia asome Marko 16:1-8, awaone hawa akina mama, awaone hawa akina mama wamefanya nini, wamekuwaje, wameendaje, wamefanya nini?
Mm-hmm. Amina.
Yani atapata kitu, atapata kitu kwa sababu alikuwa na kiu ya kutafuta mwili wa Yesu wakaupake mafuta.
Amina. Amen.
Yani ilikuwa kiu yao. Natamani kuona kiu ya
Hawakuona hata shida kuamka. Waliamka mapema.
wao ili waupake mafuta. Sasa sisi leo kiu yetu wanawake wa karne ya leo ni nini?
Iko wapi? Yaani kiu yetu iko wapi?
Mungu atusaidie.
Amina.
Kiu ya hawa wamama, hebu leo igeuke irudi kwetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Sisi tunaweza, Irene. Hivi kuna jambo linaloshindikana chini ya jua?
Naweza. Hamna. Kwanza uamuzi wako, ukiamua.
Okay.
Yaani ni kama vile tu ukiamua leo napika chakula kizuri. Lakini usipoamua huwezi kupika pia. Ndivyo ilivyo.
Mm.
Kwa hiyo ukiamua kufanya kile ambacho yaani usinisemeje.
Mm.
Yaani Kiswahili kinanishinda. Ukiamua kufanya kitu kiwe kizuri kinawezekana.
Mm.
Kwa sababu ndani yako umekuwa na bidii, yaani umechukua mzani ndipo.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa sababu usipoanzia huku, upo mwilini huwezi kufanya.
Sio rahisi, sio rahisi.
Huwezi kufanya.
Sio rahisi.
Kwa hiyo Mungu atusaidie katika eneo lile.
Amen. Mm.
Somo letu hili bado ndo ni mara ya pili sasa.
Mm.
Tutaendelea nalo. Kwa hiyo kama kuna swali kwa mtazamaji anaweza kutuuliza pia hata kwa njia ya hizo simu ambazo unaziona hapo, tutakujibu.
Mm. Uliza, tutakujibu. Mm.
Au ukiona vipi kuandika message kwenye YouTube, andika, piga, kwa sababu bado utazipata ziko hewani.
Piga, twanga. Twanga.
Kwa hiyo Mungu atusaidie juu ya hilo ili tuweze kujifunza vizuri na tukapata kuelewa.
Mm.
Tusitupilie mbali, kutupilia mbali hatutavuka.
Mimi
Lakini ukiyafanyia kazi na yule ambaye yuko nyuma yako, yuko pembeni yako, jirani yako, atapona.
ninaomba ili niseme neno moja.
Karibu.
Yaani mwanamke, Mungu ametuheshimu sana. Yaani wanawake tungejua thamani ambayo Mungu ametupa, tusingekuwa hivi tulivyo.
Amen. Amina.
Naeleweka eh? Tungeijua thamani. Sasa tutafute kujua, kwa sababu
Kuna mwingine haijui thamani.
Mungu ametupa thamani kubwa. Kwanza mimi
Ndio maana tuliongelea kwenye kile kipindi kilichopita kwa mtu ambaye haendi kanisani, huzuri kipindi cha wanawake wenzio, hufanyaje? Yaani ina maana kwamba hajaona uthamani wake.
hajajua.
Kwa sababu angekuwa anaona uthamani wake, akaona kumbe ni lazima nifanye kile, kwa sababu anaelewa kwamba lazima nifanye 1 2 3.
Mm.
Yaani ni kwamba mimi ni wa thamani, kwa hiyo sitaki kukosa ama sitaki kudondosha hichi ambacho natakiwa kukifanya.
Tumuombee Mungu apande kitu ndani yake ili aitambue thamani, kwa sababu hakuja kwa hasara, hakuja kwa yani hakuja kama ajali.
Ili aelewe kwamba kuna umuhimu.
Mungu alikuwa na makusudi.
Ehe. Amina.
Mimi kwanza huwa nampenda Mungu, nasema kunifanya mwanamke, kwa sababu kupitia kuwa mwanamke nimejifunza vitu, na nimesema labda ningekuwa mwanaume inawezekana hapa nilipo nisingekuwepo. Yaani huwa nafika mahali, kwa sababu kuna time nakaa
Mungu alikuwa na kusudi.
sio uongo.
Ndio maana akakufinyanga ukajikuta kwamba uko katika eneo hilo. Kwa hiyo ninaamini kabisa kuna kitu ambacho Mungu amekupa ndani yako ukutaka kukifukia, ndio maana mpaka leo hii unawalisha hadi dunia nzima.
Amen. Mm.
Kwa hiyo Mungu aendelee kutia nguvu na kukupa kile ambacho unachoendelea kukujazilizia zaidi, usije tukanyang'anywa. Una ile andiko bali nasema wale waliogaiwa talanta, kuna ile 5, kuna ile ngapi na sasa yule
Mbili, kuna wa moja, mwingine akafukia, mwingine akasema unapanda usipofanyaje, kila mmoja.
aliyofukia yule aliyofukia uliona majibu yake aliyopewa. Alijua labda ni ataenda kufurahiwa kwa sababu ameficha kwa amekitunza hajakitaka, lakini hamna, akanyang'anywa, akaambiwa awape wale ambao wanaweza kukizalisha.
Akasema una
Kwa hiyo wenzio ambao walikuwa wanaendelea kuzalisha, Mungu alifurahi. Kwa hiyo tusifukie, yes, tusifukie talanta.
Talanta.
Kwa hiyo tuende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi, kumwombea huyo mwanamke. Kwanza cha kwanza ajithamini, yani aone kwamba yeye ni wa thamani mbele za Mungu, lakini pia mbele ya familia, mbele ya jamii, lakini pia tusaidie vile ambavyo Mungu atusaidie vile ambavyo vinatuchelewesha kufanya kusudi lake yeye Mungu ama kuifanya kazi ya Mungu, basi roho iondoke ama kusudi lote la uharibifu liondoke kwenye maisha yetu, kwa sababu inakuwa na hiyo roho inakuwa inakuletea roho ya kuchelewa kufanya huduma ya Mungu ama kuchelewa kufanya jambo kwenye familia, ama kuna kitu manje Mungu yani amekaa hivi anatamani, si umenielewa?
Hajaja kwa hasara. Tuweze lisicheze kwetu.
Yani wewe ni chombo chake,
Nimekuelewa. Mimi labda Irene, hebu niongeze kitu hapo kwenye hicho unachoongea.
yani wewe ni chombo eh? Nimeongea maneno mengi yamemsha kitu.
Hata ulichoongea mimi nataka niongezee hapo hapo.
Amina.
Yaani wewe mwanamke, kwanza umeongea neno hilo mwanzo kabisa na nalikazia sasa.
Ehe.
Ujithamini.
Yes.
Wewe mwenyewe jikubali.
Kabisa.
Hata familia haitakukubali, wewe jikubali. Mwisho wa saa mbele kwa mbele mtakutana huko huko. Mbele kwa mbele mtafanya nini? Mtakutana.
Mtakutana huko.
Mwanaume anaweza asikuelewe leo, lakini wewe endelea na yale ambayo unasikia kiu nayo, unasikia mzigo nayo, endelea. Huko mbele hata huyu mbona mwanzo nilimuignore, lakini sasa hivi he. Kwa hiyo Irene, hata wamekushusha thamani, wewe endelea kujipandisha thamani.
Kabisa. Amina. Mama amekazia hapo kwamba we mwanamke usijishushe. We ni wa thamani mbele za Mungu, kwenye familia yako, kwenye jamii, kwenye kanisa, we ni wa thamani, usirudi nyuma. Tende mbele za Bwana. Chochote kile ambacho kimeibwa kwenye maisha yako kinayekurudisha nyuma, sio wa thamani ama usionekane wa thamani, basi leo hii kokote shetani alichokuibia, yani chochote adui alikoiba ama chochote kilichoibwa ndani yako kirudi. Roho Mtakatifu atusaidie katika maombi haya.
Kirudi. Amen.
Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana Mungu wa rehema. Tunakushukuru tena Mungu wa rehema kwa mara nyingine. Asante kwa ajili ya kipindi hiki Mungu wa mbinguni ulikuwa pamoja nasi. Umetukumbusha vipengele vingi. Umetukumbusha vitu vingi ambavyo natakuwa Mungu tuvifanyie kazi. Lakini peke yetu Mungu bado naendelea kusema hatuwezi peke yetu. Kupitia Roho yako Mtakatifu tutaweza. Utusaidie Bwana, niweze kujitambua, niweze kujiona mimi ni wa thamani, na mtazamaji aweze kujiona yeye ni wa thamani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yamkini Mungu wa rehema kuna kitu ameibiwa ndani yake, amebaki tu kukata tamaa, amebaki kurudi nyuma. Hapana Bwana Yesu, tunaita damu yako yenye mamlaka, kikarudi hicho ambacho kimeibwa ndani huyu mwanamke, kikarudi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Huduma yake ikarudi kwa mamlaka jina la Yesu kokote ilikoibiwa, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ameacha kutokujiamini, amejiona yeye si mtu wa kupendeza tena, ama si mtu wa kufundisha wanawake wenzie, ama si mtu wa kufundisha mabinti, ama si mtu wa kufundisha tena hata kwa watoto Sunday school. Hapana Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu siku zote. Mrudishe katika thamani yake, mrudishe kwenye nafasi yake, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa kukatishwa tamaa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Yesu tusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yamkini Mungu wa rehema, kuna wewe mwingine ameibiwa kinywa, ameibiwa ulimi wake, ameibiwa maneno mazuri, amejazwa tu matusi kwenye mdomo, amejazwa roho ya manunguniko kwenye mdomo. Hapana, tunakataa hizo roho katika jina la Yesu. Tunang'oa hiyo roho ya manunguniko, tunang'oa hiyo roho ya matusi, tunang'oa hiyo roho ambayo imejaa katika hichi kinywa, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu kwa mahali hapa Bwana Yesu unasikia maombi haya, ni katika jina la Yesu. Tunabomoa na kuharibu kila kusudi baya, nguvu za giza, roho za kipepo, mashambulizi ya kila namna, hayana kibali wala hayana mamlaka, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu, kila mwanamke ambaye anasikiliza Mungu anasema katika kipindi hiki chumba cha siri, usimwache Bwana, usimwache Bwana Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hebu Mungu arehema, rudisha kile ambacho kimeibwa kwenye maisha yake, rudisha ile nguvu ambayo imeibwa. Mwingine ameibiwa nguvu ya mwili kabisa, amekuwa ni mtu wa kuugua tu, lakini Mungu wewe ni mponyaji mkubwa kabisa. Naomba Mungu arehema, mponye huyu mwanamke, mponye rohoni na mwilini katika jina la Yesu. Mwingine amelala tu, anaumwa tu mgongo, hawezi hata kuamka kufanya hata kazi za nyumbani kwake. Bwana Yesu, napeleka damu ya Yesu Kristo kwenye uti wa mgongo, napeleka moto kwenye hizo bingili za mgongo katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Bwana Yesu, ukaziunge kwa upya, ukamtengeneze kwa upya. Amsha Mungu wa rehema nguvu yake tena kwa upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwingine anaumwa magoti, anaumwa miguu, haina kazi, haiwezi kufanya kazi, anashindwa kufanya kazi zake. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, ninaomba nguvu yako, uwepo wako, naomba uponyaji wako Yesu Kristo, ukapate kumponya huyu mwanamke miguu yake, ukapate kumponya mwanamke hicho kiuno, ukapate kumponya mwanamke hicho kifua, ukamponya Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wengine wamekamatwa hii mikono, wanashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinatokea kwenye maisha yao. Ni anaona tu mauti kwenye biashara, anaona tu mauti kwenye kazi zake za nyumbani, anaona tu ni mauti. Kumbe mikono katika ulimwengu wa roho imebebwa. Tunarudisha hiyo mikono huyu mwanamke, narudisha hiyo mikono kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Narudisha hiyo mikono katika jina la Yesu. Hii mikono ya kufanya kazi narudisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa sababu Yesu uko mahali hapa Bwana. Lakini Mungu wa rehema, mwingine amenyang'anya tu imani, imani yake imechukuliwa, amesikia tu sauti zimemsemesha, mbona unaomba kwa muda mrefu hupokei majibu, akaamua kuacha maombi na hawezi tena kuomba. Baba, narudisha hiyo nguvu ya maombi kwa upya, narudisha ile imani kwa upya, narudisha ile nguvu kwa upya, narudisha ile nguvu ya kupokea kwa upya, narudisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa sababu uko mahali hapa Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, unajua kutushindia, kwa sababu Mungu ametuambia katika hiyo Mathayo 10, Mathayo 7:7, Mungu wa mbinguni mpaka pale kwenye 12 kuna maneno mazuri umezungumza nasi Bwana Yesu Kristo. Hebu Mungu wa rehema, zungumza na huyu mwanamke kwa yale maandiko. Umesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa, na kila ambaye hupokea. Lakini Mungu umetuuliza swali, umesema ni upi kwani ambaye mwanae akimwomba samaki atampa nyoka, ama akiomba mkate atampa jiwe? Umesema kama sisi tulio waovu tunajua kuwapa watoto wetu vipawa vyema, je, si zaidi sana wewe Mungu wa mbinguni? Bwana Yesu, tupatie hata vile ambavyo hatuviombi, hata vile ambacho hatujakumbusha. Mungu wa rehema, ninaamini Mungu unajibu, naamini unajibu haya maombi. Basi mponye huyu mwanamke, mponye rohoni na mwilini, mrudishie kile ambacho kimeibwa na adui, mrudishie Yesu Kristo, Yesu Kristo, mrudishie. Ninakusihi, ninakuomba, mrudishie Bwana katika jina la Yesu. Na yeye yuko tayari kupokea, na yeye yuko tayari kupokea kwa upya, mfinyange kwa upya Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu, tumeomba kwa kifupi. Tunaamini Mungu uko mahali hapa. Tunaamini Bwana umesikia maombi. Tunaamini Mungu unajibu sawasawa tuombavyo katika jina la Yesu. Tunaomba Yesu tukiamini. Amen.
Amen.
Amina. Amina, barikiwa sana.
Sana.
Asante kwa kipindi kizuri.
Amina.
Ninaamini yupo mwanamke anaenda kupona.
Amen.
Amen. Funga. Asante mtazamaji kwa kuwa kwa pamoja nasi mwanzo mwisho. Niendelee kukaribisha tena na tena katika channel yetu ya YouTube katika Chumba cha Siri. Lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare ili uwe pamoja na sisi. Mkumbushe na jirani yako. Ukawe mwinjilisti mzuri. Ubarikiwe. Amen.
Barikiwe.
Amina.